Tuelekee kaunti nambari 44 ambapo watu wanaougua ugonjwa wa figo wanazidi kuongezeka katika kaunti ya Migori, huku wagonjwa wakilalamikia gharama ya juu ya kusafisha figo. Wakati wa ukaguzi katika kitengo cha figo hospitali ya rufaa ya Migori, baadhi ya wagonjwa walisema gharama ya kusafisha damu ni kubwa mno, huku huduma za bima ya matibabu ya SHA zikiwa na changamoto.
Gharama ya matibabu imekuwa juu, lakini bado SHA inatusaidia. Sasa watakapokata hiyo tutakuwa na shida.
Chronic kidney patients, some come when they are very sick, and then some come here when they are unconscious. And then once we offer services and to them, you meet them outside there, they come daily having gotten improvement. And you find that these patients now continue with their near normal life. So we feel encouraged, and I feel that this service is good to them.
The moment we scale up and we elevate the unit to accommodate a bigger capacity, it will come also with other logistic issues, personnel.
Imagine referring a patient from here to Eldoret. Number one, they don't have transport. By then we used to have NHIF, they didn't have NHIF. So it was really bad. But as of now, things are good.